Bandari ya Mtwara tumeona pale tunafanya huduma ya usafirishaji na upokeaji wa mizigo, lakini kuna bidhaa tofauti. Tunafanya huduma kwa ajili ya bidhaa za vyakula, mbolea, makaa ya mawe, yani mchanganyiko. Kwa vile lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba sasa tunawenda kujenga bandari ambayo itakuwa dedicated kwa ajili ya bidhaa chafu, yani tunaita dirty cargo. Kwa mfano saruji, makaa ya mawe, mbolea. Kama mnavyoona pale kwamba tumetoka Mtwara, malalamiko yapo kwamba makaa ya mawe yanatoa vumbi na yanaathiri kidogo, lakini tumesema kule tutafanya kila tunaloweza kupunguza athari hizo. Lakini baada ya kuhamisha, solution ya kudumu ya tatizo hilo ni kuhamia kwenye bandari hii, ambayo bandari hii yenyewe itakuwa dedicated kwa ajili ya mizigo kama hayo. Kwa vile naamini kazi hii itakapomalizika itakuwa tatizo lile limekamilika kwa asilimia au limemalizika kwa asilimia 100. Tutamkabidhi mkandarasi kama tulivyosema leo kwamba mwezi Januari mwakani tutaanza kumleta mkandarasi, na mradi huu utakuwa ni mradi ambao utajengwa kwa miezi 30. Na tunategemea mradi huu utamalizika itapofika mwezi Juni mwaka 2027. Gharama ya mradi huu ni takriban shilingi bilioni 434, ambao hiyo inajumlisha gharama za ujenzi pamoja na gharama ya msimamizi wa mradi. Tunaamini mkandarasi wetu ni CHEC, China Engineering Harbour Construction Company, ambayo yenyewe ina uwezo mkubwa, imefanya kazi pale Dar es Salaam na maeneo mengi duniani. Kwa vile hatuna wasiwasi kwamba watafanya kazi mzuri na watamaliza mradi huu kwa wakati. Sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba fedha kwa ajili ya mradi huu zitakuwepo wakati wote zitakapokuwa zinahitajika, ili kuhakikisha kwamba kazi hii inamalizika bila kuchelewa na huduma tuliyokusudia kutolewa katika eneo hili, yaani usafirishaji wa bidhaa chafu pamoja na upokeaji wa bidhaa chafu, yani dirty cargo, uweze kufanyika kama tulipopanga. Mwisho kabisa, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya hasa kwenye kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya miundombinu. Kila unapokwenda nchi hii sasa kuna miradi ya reli, kuna miradi ya barabara, kuna miradi ya umeme, kuna miradi ya bandari, na hapa Mtwara tumetoa kipaumbele kwa ajili ya miradi ya bandari pamoja na ujenzi wa jengo la abiria la uwanja wa ndege pamoja na maeneo mengine au miradi mingine ya barabara. Kwa vile hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, nakushukuru sana kwa kazi kubwa na umekuja kujionea eneo letu, nafikiri unalijua kuliko ninavyolijua mimi. Tuendelee kila mara ukipata muda wakati wa ujenzi unapoanza uje utembelee na usimamie. Hii miradi ni yenu nyinyi, nyinyi ndio mwenye ilani, sisi mmetutuma tu kufanya kazi hii. Kwa hivyo naomba usituache mkono, kila mtakapopata fursa mje msimamie mkandarasi. Tunataka hapa tupate value for money kwenye mradi huu na miradi mingine yote tunayoitekeleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakushukuru sana. Najua ulikuwa na majukumu mengi, lakini leo umeacha yote, umekuja kushirikiana nasi katika jambo letu hili. Tuendelee kila unapopata fursa, uendelee kufanya kazi ya usimamizi. Wewe ndio jicho letu, wewe ndio kila kitu kwenye mkoa wetu wa Mtwara.